Mambo vipi mtazamaji Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka siku ya jana kuhusiana na ile taarifa ya kesi ya mtetezi mahiri wa haki za binadamu wakili Onesmo Olengurumwa dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali rufaa na namba 165 ya mwaka 2021 kusikilizwa siku hii ya leo ambayo ni Julai 9 mwaka 2024 katika mahakama ya rufani ya Tanzania jijini Dar es Salaam majira ya saa 3 kamili asubuhi. Rufaa hiyo imetokana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam iliyotolewa mwaka 2020 ambapo Mahakama Kuu ilitupilia mbali kesi hiyo ambayo ilikuwa inapinga vifungu vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inayoruhusu washtakiwa kushtakiwa kwenye mahakama za chini ambazo hazina mamlaka ya kusikiliza kesi hizo. Vifungu vinavyolalamikiwa ni namba 178, 243, 244, 245, 246, 247, 248, 249, 250, 256, 257, 258 na 259 vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Katika Mahakama Kuu, wakili Olengurumwa aliitaka mahakama itoe amri ya kubadilishwa vifungu hivyo vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwa sababu vinakiuka taratibu na haki za kibinadamu, kwa mfano haki ya kusikilizwa kwa usawa, usawa mbele ya sheria na kadhalika, ambazo zipo katika ibara ya 13 kifungu cha kwanza na cha pili na cha 6a cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Sasa hii leo pia kesi hiyo imeanza kusikilizwa na kuweza kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata ile haki yake ambayo anapaswa kuweza kupata. Sasa hii leo pia imeweza kusikilizwa hiyo kesi na muda huu inaendelea pia kusikilizwa katika mahakama ya pale Dar es Salaam, ambayo hiyo ndio mahakama ya kuweza kusikiliza kesi hii iliyoanza majira ya saa 3 kamili asubuhi. Na hii picha ambayo mtazamaji unaitazama hapa, utaona namna ambavyo wote ambao wanahusika na kesi hii wameweza kufika mahakamani na kuweza kusikilizwa kwa kesi hii. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.